Kwa siku moja tu baada ya mwili wa mwanablogu wa Tharaka Nithi Peris Mugera kuthibitishwa kufariki, serikali kupitia msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura imekemea vikali mauaji ya kiholela dhidi ya wanablogu humu nchini. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anatufungulia upeo wa TV47 kwa taarifa hiyo.
Yote yalianza mnamo tarehe 29 mwezi wa Februari mwaka huu pale ambapo mwanablogu Peris Mugera alitoka katika nyumba yake ya kukodi eneo la Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, na kuwajuza wanao wenye umri wa miaka 15 na miaka 6 mtawalia kuwa anaenda kupatana na rafikie. Ila siku 3 baadaye Mugera hakurejea nyumbani, hali iliyowalazimu wanao kuwajuza rafiki zake pamoja na mmiliki wa nyumba hiyo.
Landlord alianza kupigia marafiki wake simu, na hapo ndio tukapatana tukua marafiki, tukamtafuta kwa marafiki wetu. Hapo ndio tukajua ni kama kidogo hapatikani kwa simu.
Huku zoezi la kumsaka Mugera lilipokuwa likiendelea, wapita njia katika barabara kuu ya Sagana kuelekea Makutano walipuliza kipenga baada ya kuona mwili wa msichana mwenye umri wa makamu ukiwa umetupwa kando ya barabara hiyo, hii ikiwa tarehe 1 mwezi huu wa Machi. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kiamashiri na maafisa wa upelelezi kutoka eneo la Kerugoya walifika katika eneo la tukio, ila bado hawakuweza kubaini mwili huo ni wa nani.
Nishuku kwamba labda aliuawa kati ya tarehe 29 na tarehe 1 asubuhi mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024.
Siku 3 baadaye, mnamo tarehe 4 mwezi wa Machi, jamaa na rafiki za Mugera waliwasilisha ripoti kuhusu kupotea kwake katika kituo cha polisi cha Chuka. Na wakati huo huo, picha za mwili uliopatikana kaunti ya Kirinyaga zilisambaa mitandaoni, hali iliyoilazimu familia hiyo kuelekea mpaka makafani ya Kerugoya tarehe 8 mwezi wa Machi kukagua mwili huo, na hapo ndipo walibaini kuwa huo ni mwili wa mwanablogu Peris Mugera.
Napenda kuconfirm kwamba tulituma officers kutoka DCI na familia ambayo wamekwenda Kerugoya na kuhakikisha kwamba ile mwili, family imeconfirm kwamba ile mwili ambayo ilipatikana ni ya mwenda zake Peris.
Jumamosi ya leo, msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura alishtumu vikali visa vya wanablogu kuuawa kiholela humu nchini.
And we want to say yes, they may be a pain in the neck to you, but bloggers have a right to blog whatever is it that they think about, because the media has now been democratized and bloggers have been used to disseminate very good information and to make people aware. So if you are intolerant to people who have divergent opinions, I think that means you have a very thin skin.
Ripoti kutoka polisi zimefichua kuwa marehemu alikuwa na majeraha kichwani, huku kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi Wesley Koech akiwarai wakazi kuwa na utulivu, uchunguzi ukiendelea.
Kwa sasa hivi hatujaweza kupata ile information ambayo imekuja, ni tunaweza kusema scanty information, na kwa hivyo hatuwezi kusema sasa hivi anaweza kuwa alifariki kwa kitu fulani ama aligongwa, labda taarifa hiyo itakuja baadaye.
Kifo cha Mugera kinajiri takriban miezi 3 tu baada ya mwili wa mwanablogu wa Meru Daniel Muthiani almaarufu Sniper kupatikana katika msitu ulioko mto wa Mutong, kaunti ya Tharaka Nithi. Elizabeth Atieno, TV47.